Ikhtilafu lazima ziwepo katika dini, lakini ulazima huo sio ziwepo katika kila jambo, ziwepo katika matawi, mambo madogo madogo ambayo hayakuja labda nasun sarihun qat'iyun, jambo ambalo ni sarih. Na miongoni mwa hekima ya haya mambo ambayo watu wamekhtalifiana, hapaswi mtu mwingine kuja akatoa fatwa akasema hili jambo bwana itakuwa ni hivi, atakayekuwa hafuati hivi huyu atakuwa amepotea, hivi peke yake ndiyo sawa. Huwezi kusema hivyo. Jambo wamekhtalifiana watu, huwezi kusema sawa ni hivi peke yake. Lazima uheshimu na zile ikhtilafu za watu wengine, kwa sababu wale wana akwali zao, wana dalili zao, wana istimbat zao, na ni wanachuoni, ni mujtahiduna pengine. Ndio maana ukakuta fiqh ya Abdullah ibn Abbas na fiqh ya Abdullah ibn Umar ni tofauti. Hata masahaba makhtalifiana. Maana Sayyidina Abdullah ibn Abbas alikuwa akitawadha, anapeleka tu maji katika uso wake na macho amefunga. Lakini Abdullah ibn Umar akiyafungua hasa macho, akitia na maji ndani, kwa sababu anasema udhu hauwezi kuingia mpaka na macho pia awe ni miongoni mwa kutawadha. Tofauti masahaba. Lakini pia Abdullah ibn Abbas akiwabusu watoto akisema haya ni maua yetu, haogopi denda la mtoto. Lakini Abdullah ibn Umar alikuwa akijiepusha akiwa na udhu, akisema hii denda linatengua udhu, linatengua udhu. Kwa hiyo akijiepusha kubusu. Bali pia katika masala ya kugusa, ukimgusa mwanamke udhu umetenguka. Mwingine anasema ukimgusa udhu haujatunguka, kwa sababu neno tu lamasa, kugusa, je, maana yake hasa ni nini? Kwa hiyo inakuja kwamba miongoni mwa ikhtilaf ni hakika na majazi, pia lugha ile. Je, hili jambo ni jambo kugusa kweli kweli au kugusa hii imetafsiriwa kwa maana ya kuingilia? Waliosema kugusa wakatoa dalili zao, falamasuhu, katika kile kirtasi zilizozungumzwa ni kuzigusa. Na lakini yule akatoa dalili kwamba mbona Bibi Mariam alipozungumza kuhusu kuguswa alizungumza kwamba nitakuwaje mimi na mtoto na sijaguswa. Sasa ilikuwa kuguswa huku ni huku, mtu akiguswa tu anakuwa na mimba, ni kuingiliwa. Na hoja kwa hoja, hoja kwa hoja. Kwa hiyo ikaja kwamba kumbe neno lams linawezekana likatumika kwa tafsiri mbili, ima kugusa kihakika au kuingilia kimajazi. Kwa hiyo wanachuoni wapo watakhtalifiana lazima. Kwa hiyo miongoni mwa asbab al-ikhtilaf ni ikhtilaf ni asbabu lughawiyya, ni kilugha, ima majaz au hakika. Kwa sababu wanasema jambo lolote likisemwa kwanza huwa linachukuliwa kihakika yake jumla jumla, mpaka uone kwamba haiwezekani, ndio maana unalichukua unalitafsiri sasa kimajazi. Mfano ukisema nimepita bwana, nimemuona simba hapo kasimama juu ya jukwaa, alafu tena kakamata upanga na unguruma. Watu kwanza atajua kweli simba mtaani huko, lakini kija akakamata upanga, simba akamati upanga, huyu itakuwa lazima ni mtu shujaa. Ile simba akafananishwa tu, lakini mwanzo lazima uchukulie maneno kihakika. Ukiona haiwezekani ndo tafsiri kimajazi. Na hadithi za Mtume ipo hivyo, na lugha ya Kiarabu yote imejaa vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizi zinakuwa ni katika asbabil ikhtilaf. Kwa tukija katika ulimwengu wetu wa leo, yapo mambo mengi sana ambayo wanachuoni wamekhtalifiana, na sio wanachuoni tu. Ukija kutokea nyuma huko, sahaba walikhtalifiana, maimamu wanne wakakhtalifiana, lakini walikuwa wakipendana pamoja na ikhtilafu zao. Imam Abi Hanifa alifariki zamani, na wanasema wanachuoni wa history mwaka 150 alifariki Imam Abi Hanifa Hijria. Mwaka 150 huo huo ndo alozaliwa Imam Shafi. Kwa hiyo hawakuonana kabisa, lakini wamekhtalifiana. Imam Shafi alikwenda kusalisha karibu na makaburi ya amezikwa Abu Hanifa msikitini pale. Siku hiyo akusalisha, akuleta kunut katika salatul fajr, na katika madhehebu yake analeta kunut. Alipoulizwa kwa nini, akasema kwa sababu kuwaheshimu hawa ndugu zetu, wao utaratibu wao sio huo, rai yao hawaleti kunuti alfajiri, kwa hiyo na sisi tunawaheshimu. Lakini ingekuwa leo Wewe unajua msikiti wao watu hawa wakisali wanaleta kunuti, wewe ukifika unasalisha makusudi, mnataka kuonyesha nyinyi hamna akili, nyinyi hamkusoma, hakuna kunuti, mmepata wapi? Hii hufikia mpaka ukaona vijana wamesimama wanawatukana maimamu. Alikuwa hajui kitu bwana, hakufahamu hapa, akili ilikuwa imemtoka hapa hapa hivi. Wakati hawa ni ulama ajilla mujtahidun mustambitun, ambao wamefanya jitihada kubwa. Badala ya kusema maneno mazuri juu yao, yeye anajisimamisha katika position kwamba yeye ndo mujaddid, yeye ndo alim, yeye ndo kapata hasa. Huyu bwana hapa kasema uongo tu, uongo mtupu huu. Itakuwaje? Je, wewe umezunguka elimu yote? Umejua kivipi huyu amepita hapa? Hawa watu